I swear before God, Kenya mtajua. Kenya mtajua. I swear before God. Na itaanza na nyinyi wako. Nikinunua hii kiwanja ilikuwa kwa Kenya Gazette. Railway haikupinga, government haikupinga. Leo ndio unapinga, mmeingia serikali ya hasara, mninyang'anya kiwanja. Mimi I'm waiting for you. Alafu mkae hapo chini mna matumbo, mpitishe vile mtachukua. Hii kwanza nitawakuta kwa manyumba zenyu tu. Mpaka mimi siwataki na mimi si takataka hizi. Hamna heshima kwa Mungu, ni waongo tu. Mnajenga kanisa na hii mnachukua. Waongo hawa. Hata hamwezi kuniheshimu, mlikuja kwangu. Wake zenyu walikuja kwangu mkiwa na shida. Leo hii mnaniletea kisirani hapa. Mtarudi kule kule mlikuwa. Respect me. Kama wewe ni mkubwa hata mimi ni mkubwa. 1953 ndio hii kiwanja ilikatwa ikapeanwa huko. 53 minutes ndio ninazaliwa. 1980 ndio title deed ilitoka. 53 ni wakati wa Kenyatta. 80 ni wakati wa Moi. Akaja Kibaki. Akaja Uhuru. Bado Nairobi ni hiyo hiyo tu. Mimi nimenunua hii wakati wa Kibaki. Hii. Hapa. Mimi ni fourth buyer. Na nikinunua hii kiwanja ilikuwa kwa Kenya Gazette. Railway haikupinga, government haikupinga. Leo ndio unapinga, mmeingia serikali ya hasara, mninyang'anya kiwanja. Mimi I'm waiting for you, not here. Hata jaji nitamwambia wapatie tu kuliko mniue vile mliua Naboth aliuawa na mfalme kwa sababu ya kiwanja. Chukua, lakini ujue mbinguni wewe hautakuwa jaji. Thank you, Your Honor. Wapatie, sitaki compensation ya mtu. Kama mtu aniheshimu, muheshimu Mungu wangu. Amenitoa jela na hubiri good news to the poor. Hii kiwanja si yangu, ni ya Mungu. I swear before God, Kenya mtajua. Kenya mtajua. I swear before God. Na itaanza na nyinyi wakubwa. Popote mlikaa chini, wewe minister ndio ulianzisha hii kitu.